Kwa ushiriki wenu kwenye shughuli za maendeleo ya shule yenu hii ya sekondari Makurumla. Kama alivyosema mwalimu mkuu, tunapozungumzia uwekezaji, hakuna uwekezaji wa maana katika nchi yoyote duniani kama kuwekeza katika elimu. Kama unataka kujikomboa na umaskini katika familia yako, kama unataka watoto wako wasiwe kama wewe, maisha yao yawe bora zaidi kuliko wewe, na nadhani kila mzazi anataka maisha mtoto wake yawe bora kuliko ya kwake. Kipimo kimoja cha kuonyesha kwamba umefeli, angalia maisha ya mtoto wako. Kama maisha ya mtoto wako ni duni kuliko ya kwako, yani baada ya ameshakuwa amejitegemea, halafu maisha yake ni duni kuliko ya kwako, hicho ni kipimo tosha cha kwamba wewe umefanya nini? Umefeli. Kipimo kimoja cha mafanikio katika maisha yako ni pale ambapo mtoto wako ana maisha bora kuliko ya kwako. Ili iwe hivyo, hakuna cha bahati nasibu, hakuna chochote, hakuna muujiza mwingine wowote zaidi ya kufanya nini? Kuwekeza katika elimu ya mwanao. Hili ni jambo ambalo ni muhimu wazazi katika nchi yetu mlijue na tukalizingatia. Mimi sisemi hivyo kwa sababu ni waziri au ni mbunge, nasema hivyo kwa sababu mimi mwenyewe ni mwalimu. Kwa wazazi tuwekeze katika elimu. Na Rais Magufuli ametupunguzia mzigo, amefuta ada ya sekondari. Kweli si kweli? Kwa hiyo hakuna ada. Kasema wewe mzazi uhangaike mahitaji mengine, ununue daftari, ununue uniform mtoto wako, viatu, ada hakuna. Kwa hili jambo nataka kusisitiza kwamba ni jambo la msingi. Ndio maana mimi katika jimbo hili la Ubungo, moja ya vipaumbele vyangu vikubwa kuliko vyote ni elimu. Kwa sababu nafahamu tutapuyanga tu hapa, tutapa mikopo ya kina mama sawa, mikopo ya vijana sawa, si bodaboda sawa, lakini jambo la maana kuliko yote ni elimu ya watoto wetu. Huwezi kuwa Dar es Salaam unafanya division 1 2, halafu unatangaza tu kwamba mmepiga hatua. Hatua gani? Dar es Salaam. Dar es Salaam hapa shule zipo si wapi huko zimefaulu vizuri. Dar es Salaam mnakuwa na division 0. Halafu kabisa mnakaa hapa mnasema mheshimiwa waziri, mheshimiwa mbunge, tumepiga hatua. Hatua gani hiyo? Wakati mwingine unaweza kuwa mjanja miongoni mwa wajinga, lakini wewe nawe ni mjinga isipokuwa umewazidi wenzako kujinga kidogo. Kwa naomba tusiridhike. Hili jambo lazima litukere. Na mheshimiwa afisa elimu, kwa niaba ya mkurugenzi, mimi binafsi ninaumia sana na matokeo ya shule zetu katika manispaa ya Ubungo. Kabisa kabisa. Kwa lazima tuvute miguu, tukimbie wenzetu wakitembea. Hili ni jambo la msingi kabisa. Na mimi nataka tufanye utaratibu, ndio maana kesho nimeita wenyeviti wote wa serikali za mitaa, nikaa na watendaji wote wa kata. Nataka tutengeneze program ya kutoka hapa. Hii halmashauri ya manispaa ya Ubungo kwa Tanzania ni moja ya manispaa iliyobarikiwa kuwa na taasisi nyingi za elimu ikiwemo chuo kikuu cha Dar es Salaam. Sio tu chuo kikuu, chuo kikuu cha Dar es Salaam. Walimu hapa wana shida. Inaweza kuchukua miaka mingi kupata walimu wa kuajiri hapa. Kwa hiyo tutafanya utaratibu, tuongee na wenzetu wa vyuo vikuu, tuweke program maalum. Walimu hawa sayansi, wanafunzi wetu wa vyuo wao wanakuja kufundisha. Tutaongea, tuombe, tuwaombe wale wao wanakuja kufundisha kupunguza tatizo la walimu wa sayansi.
Gambosh. Kama ingekuwa ni ndoto, basi Anita pamoja na Richard wangeomba kuamshwa.
Hata ninapoongea na wewe si ajabu wachawi wapo, lakini huwezi kuwaona mpaka upakwe dawa, tena dawa fulani kwenye macho.
Wawili hao baada ya kuingia kwenye ulimwengu wa giza,
Baba, mama, anye wateni Anita aje. Ateni mke wangu.
Daktari, kwa nini mnamng'ang'ania?
Shughuli ilikuwa ni namna ya kutoka kwenye ulimwengu huo.
Nilikuwa nimechanganywa na watu wengine wengi waliochukuliwa kutoka kwenye nyumba zao ili kuja kufanywa vitu kwenye vikao vya wachawi. Hao ndio kila siku kwenye nyumba zao waliamka asubuhi na kudai viungo vinauma.
Na hii ndiyo Gambosh, ulimwengu wa giza. Fuatilia hadithi hii kupitia Voda Hadithi kwa kupiga simu namba 0901767676 au tuma neno Shigongo kwenda namba 15460.